Mtazamaji wa TBC1, karibu katika mfululizo wa vipindi maalum vinavyoangazia serikali ya awamu ya sita. Ni takriban mwaka mmoja tangu kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi hicho, utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ya afya, miundombinu pamoja na miradi mikubwa ya kimkakati kamwe haijawahi kusimama. Mkoani Mwanza, katika wilaya ya Ilemela, chini ya halmashauri ya manispaa hiyo, miradi kadhaa ya maendeleo iliyoanzia serikali ya awamu ya tano imekamilika, mingine kazi inaendelea, tena inaendelea kwa kasi. Leo tunaangazia mafanikio ya utekelezaji wa miradi ya afya, elimu na stendi kubwa ya abiria na mizigo. Baadhi ya miradi ikitekelezwa kwa fedha za tozo za miamala ya simu pamoja na fedha za Uviko 19.
How many national symbols do we have in Tanzania?
Kauli ya kazi iendelee inamtambulisha vyema Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na ukweli usiopingika kwamba kazi ya kuendeleza Tanzania kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo inaendelea. Hivi sasa Watanzania ni mashahidi, kweli kazi inaendelea.
Kauli mbiu ya mama anasema kazi iendelee, kazi bado inaendelea. Kama tunavyoona anafanya mambo ambayo yanaonekana, hata kama ungekuwa ni mtu huoni, yani kipofu, lakini angalau hata kwa kusikia utasikia kwa wenzio nini ambacho nakiongea.
Ameweza kuendeleza miradi yote na kuongeza miradi mingine. Kuna kituo chetu cha afya ambacho tumekipata pesa shilingi milioni 250 tofauti na ile shilingi milioni 800. Kiko eneo la Kayenze na chenyewe mwezi uliopita, mwisho wa mwezi uliopita tumekifungua na kimeanza kutoa huduma kwa milioni 250. Tulijenga ndani ya siku 89 tu, tulikuwa kituo kiko tayari na sasa hivi kinatoa huduma. Kwa hiyo tumeomba tena pesa zingine za kuweza kutusaidia, na zikipatikana zile basi tutajenga tena wodi ya wazazi pale na wodi ya wanaume na chumba cha kufanya kupasulia kwa ajili ya kufanya upasuaji. Tunaendelea kumshukuru mama na nguvu za wananchi, na tunaendelea kuomba kama itapatikana pesa nyingine tuletee, na sisi kama halmashauri tunakuwa tukiwashirikisha wananchi, wanaanza kujenga misingi na sisi tunasaidia kidogo kwenye kuwezeka, na pesa ambayo tunaipata kutoka serikali kuu, kutoka kwa mama, basi inatusaidia kufanya kumalizia katika na kuanza kutoa huduma.
Na ndio maana kauli yake unasema kazi iendelee. You see this, unaona hiki kitu kwamba katika mtizamo wake na maono yake ni yale yale. Kwa hiyo kazi inaendelea na hakuna unapo tungeweza kusema nafasi ama gap. Kwa unakuta kwamba mwendelezo wa kazi umekuwa ukiendelea. Sasa yale matunda ambayo yalikuwa yanatakiwa bado yanaendelea kutafutwa na yanapatikana.
Miradi mbalimbali inatekelezwa kila kona na kwa kasi ile ile.
Nikiacha tu habari ya mavyumba vya madarasa, huko kwingine kwenye miradi mingine, miradi tunaona inaenda. Kwa mfano kule Busisi, mradi wa meli pale, tunaona vitu vyote vinaenda. Kwa hiyo hakuna kilichosimama. Tunamwombea tu mama aendelee kuchapa kazi.
Rais Samia Suluhu Hassan aliahidi kuwatumikia Watanzania kwa moyo wake wote, akiendeleza yale yote yaliyoachwa na mtangulizi wake, iwe ni katika elimu, afya, barabara na huduma muhimu za kijamii. Alimuradi miradi hiyo inalenga kuinua maisha wa Tanzania.
Kwangu mimi binafsi ninashukuru sana kwa sababu baada ya huu ujenzi kuja na pesa zilivyotolewa, sisi baadhi ya wananzengo wa maeneo haya tumepata ajira, tumepata namna ya kupata riziki ya kuihudumia familia kutokana na kazi za hapa. Tumepata ajira. Kwa mfano mimi ninaweka vigae kwenye jengo hili lote. Ni ajira tosha kwangu.
Naipenda nchi yangu, nitaitumikia kwa uadilifu, sitakubali uhujumiwe.
Dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan imejikita kuona kila mtoto wa Kitanzania anapata haki ya elimu, tena elimu iliyo bora. Katika kufanikisha hilo, Rais aliagiza ujenzi wa vyumba vya madarasa kote nchini ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi aliyefaulu darasa la saba anakosa nafasi katika shule ya sekondari.
Madarasa ni mazuri, yanavutia kwa ujumla, pia ni sehemu nzuri ya kujifunzia kwa sababu Madarasa kwa sababu shule mimi niliyotoka ilikuwa ina madarasa ambayo sio mazuri kidogo, alikuwa hayana sakafu kwa chini, afu pia alikuwa tunakaa kwa kubanana. Lakini hapa na tunakaa mmoja mmoja, ambapo inasababisha kuweza kujifunza vizuri.
Lakini huku sekondari tumekuja, madarasa ni mazuri ya Samia Suluhu Hassan, tunakaa mmoja mmoja. Kwa hiyo namshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya. Namwahidi kusoma kwa bidii na kufaulu kwa hali ya juu.
Serikali ya awamu ya sita imetoa karibu shilingi bilioni 2 katika manispaa ya Ilemela ambayo imefanikiwa kujenga vyumba 97 vya madarasa na hivi sasa ina ziada ya vyumba vya madarasa ya shule za sekondari 16. Na wanafunzi wote waliofaulu darasa la saba wamepata nafasi ya kuendelea na elimu ya sekondari.
Umetusaidia sana hasa kwa wanafunzi wetu nikilinganisha na adha tuliyokuwa tukiipata kipindi cha nyuma. Sasa hivi wanafunzi wangekuwa wamekaa chini, vyumba vya madarasa visingekuwepo, tungekuwa tunahangaika kuchangisha wazazi, lakini hii imekuwa ni furaha kwetu sisi kwa sababu hatujasumbuka na wazazi. Ilikuwa anamleta mwanafunzi kama alivyo, na hii elimu bure, mwanafunzi anaripoti. Na kwa shule yangu ya Kabuhoro wanafunzi wameripoti kwa 100%. Wanafunzi wa kike wote wameripoti, wanafunzi 176. Wanafunzi wa kiume ndo walikuwa wamebakia watatu, lakini tumepokea taarifa mpaka jana, mmoja ameenda private na wawili nao wameripoti. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba sisi kwetu hapa tumepokea wanafunzi wote 100% wako darasani wanasoma.
Yamewatia morali, moyo wa kuja shule kwa ajili ya kuja kujisomea. Lakini mbili, hata wazazi wenyewe wanapokuja hapa wanaona kabisa kuna swala la kusoma linaendelea, tofauti na mwanzo. Wazazi walikuwa wakija hapa wakafika wanakuta wanafunzi walivyokuwa wengi na vyumba vya madarasa tunavyo 10, hata wenyewe wanapata taharuki, wanashindwa kuelewa wafanye nini.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa madarasa haya. Kwa kweli yameturahisishia sana, hata wanafunzi wameweza kukaa kwa nafasi kiasi kwamba mwalimu unaweza ukapita kuangalia maendeleo ya mwanafunzi mmoja mpaka mwingine. Pia madarasa yana madirisha kiasi kwamba hata kipindi cha mvua wanafunzi wanakuwa wanaishi katika mazingira ambayo ni comfortable.
Wanaweza kujifunza kwa wepesi zaidi. Lakini pia hata walimu utaangalia vidato vingine vinatamani vikae kwenye madarasa haya, kitu ambacho kiukweli labda tukiendelea mbele tunamuomba Mheshimiwa Rais kama ataona inafaa pia atuongeze mradi mwingine tuweze kuboresha madarasa yote yaweze kufanana hivi. Kidogo shule zetu hizi zitaleta hadhi kutoka vile zilivyokuwa zikidharaulika kwenda hadhi ya juu zaidi.
Amejua kujua tatizo zilizokuwepo au matatizo yalikuwepo kwenye maeneo yetu ya shule. Kwa hiyo miundombinu hii imeturahisishia mno kazi. Imerahisisha kazi kwa sababu sasa hivi mwalimu anaweza kupita tu bila shida kwenye chumba cha darasa, tofauti na hapo awali. Kwa hiyo na vyumba sasa wanafunzi wanaweza wakasoma tu muda. Hivi vyumba vyote huku vina umeme, kwa hiyo wanafunzi wanasoma muda wote, na wale wanaopenda kusoma asubuhi wanafika asubuhi, wanakaa wanajisomea, na hata wale wanaopenda kusoma saa za jioni tunawaruhusu waendelee kujisomea. Kwa hiyo tunamshukuru mno Rais kwa hiki kitu ambacho ametufanyia.
Tija ni kubwa kwa sababu kumbuka katika mchakato wa kujifunza na kufundisha mwalimu na wanafunzi. Kwa hiyo kwa vyumba hivi ambavyo mmevipitia na mnaviona kwa ubora, kwanza uzuri wenyewe, mazingira tayari yana mvuto kwa watoto kwa ajili ya kujifunza. Lakini mwalimu anapoingia darasani katika kazi ile anapata unafuu kwa sababu mazingira ni mazuri. Lakini si hilo tu, tulikuwa tuna tatizo la viti na meza. Kumbuka kwenye mradi huu tayari tumepata viti na meza 4850. Kwa hiyo watoto wote wanakaa kwenye viti ambavyo ni safi, vipya na imara.
Na hivyo kufanya mtoto anapojifunza kwa kweli anajifunza kwenye mazingira bora na mazuri. Kwa hiyo mchakato wa kufundisha na ule wa kujifunza kwa wanafunzi unakuwa una tija. Kumbuka tunachokipata matokeo yake ni katika mtihani wa kuhitimu kidato cha 4, na ndio maana unaona ufaulu unapanda kila mwaka, hasa kwa sababu serikali imejikita kuimarisha miundombinu ya kufundisha na kujifunzia kwa wanafunzi. Na hata unapokuja kwenye hii shule mpya ambayo itakuwa ina miundombinu yote kamili, lakini cha ziada zaidi ya kuwepo na madarasa hayo 8, jengo la utawala, maktaba ambayo ni muhimu pamoja na maabara 3, bado serikali imeona umuhimu sasa wa kuongeza chumba maalum cha kompyuta ICT room. Na hivi maana yake mchakato wa kujifunza kwa watoto wetu utakuwa katika mazingira mazuri, lakini pia walimu wenyewe katika kuweza kufundisha watakuwa katika mazingira bora. Kumbuka hata katika searching tunasema utafutaji wa taarifa nzuri kwa ajili ya masomo ambao wanafundisha watakuwa wanayapata, kwa sababu tayari tutakuwa na kompyuta na chumba hicho kitawasaidia walimu kuweza kupata maarifa sehemu mbalimbali.
Kufuatia mafanikio hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa Ilemela Modest Apolinari anaeleza serikali ya awamu ya sita ilivyoupiga mwingi katika sekta ya elimu.
Sisi tulipokea shilingi bilioni 1 na milioni 940 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 97 vya shule za sekondari. Kwa sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, vyumba ni vingi sana na mpaka leo tunavyoongea tuna excess ya vyumba zaidi ya 16 kwenye shule zetu za sekondari. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tuliweza kujenga ndani ya miezi miwili na nusu tuweza kukamilisha madarasa yote 97. Lakini sio hilo, sisi wa Ilemela tumeweza kwenda mbele zaidi pamoja na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tumeweza kujenga shule zetu mpya za sekondari 4 kwa mapato yetu ya ndani, ambapo sasa tuna shule 30 kati ya shule 26 za sekondari tulizokuwa nazo katika halmashauri. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Tunapoendelea kusherehekea mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais, tunampa hongera kwa kazi kubwa anayoifanya na kumpa nguvu aendelee kuleta fedha kwenye miradi yetu, na sisi tunamwahidi kwa kiasi kikubwa sana fedha zote anazotuletea sisi tutasimamia kwa uadilifu mkubwa sana.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa maono makubwa alionayo, lakini pia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye sekta ya elimu na sekta zingine ambazo zote tumepata pesa kwa ajili ya kuhakikisha tunatekeleza miradi.
Si hayo tu, mkurugenzi mtendaji Apolinari pia anaeleza namna manispaa Ilemela ilivyofaidika na fedha zilizotolewa na serikali kuboresha sekta ya afya.
Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana kwenye afya. Sisi tuna hospitali ya wilaya hapa. So far kwa kipindi cha mwaka huu alishaleta shilingi milioni 500 mwishoni mwa mwaka wa fedha ulioisha 2021, lakini na mwaka huu mwezi wa kwanza ameweza kutuletea shilingi milioni 800 zingine za ukamilishaji wa wodi 3 za wagonjwa. Kwa sisi tunamshukuru sana, na hospitali yetu sasa inaenda kuwa hospitali ya kisasa na kubwa sana kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wetu wa Ilemela. Lakini vile vile ameweza kutuletea shilingi milioni 150 kwa ajili ya ukamilishaji wa vituo vitatu vya afya. Tunamshukuru sana na tunamwahidi kwamba hiyo hela alizotuletea tumeshazitumia zote na vituo vimekamilika karibu 100% na tutavizindua mwishoni mwa wiki hii. Sisi tulipokea shilingi milioni 250 kwa ajili ya kujenga kituo kipya cha afya katika kata yetu ya Kayenze. Tulipokea fedha hizo mwishoni mwa mwezi wa 10, na kama mnavyoona na nyote mlishuhudia mwanzoni mwa mwaka huu, mwishoni mwa mwezi wa kwanza tuliweza kumkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kikiwa kimekamilika 100%. Lakini niseme tu ni jana tu tumepokea fedha zingine kwa ajili ya Kayenze. Tumepokea fedha zingine za tozo shilingi milioni 250 zimeingia jana na tunazipeleka kwenye kata tena kumalizia kituo chetu cha afya cha Kayenze. Kwa hiyo kitakuwa ni kituo ambacho kimejengwa ndani ya miezi 6 na kimekamilisha, kina OPD, kina jengo la maabara, lakini vile vile kinaenda kuwa na wodi za wagonjwa na jengo la upasuaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutujali wananchi wa Ilemela.
Rais Samia Suluhu Hassan alielekeza fedha za Uviko 19 na tozo za miamala ya simu katika miradi inayogusa moja kwa moja maisha ya Mtanzania wa kawaida.
Kulikuwa na usumbufu sana, kwa sababu namna ya kujifungua pengine unaweza uchungu ukauma usiku, basi ikawa kazi tena kwenda mpaka hospitali Ilalila. Lakini kwa sasa hivi, cha kwanza kabisa nataka nitoe shukrani nyingi za dhati na rais wetu Mama Samia Suluhu, kweli ametushika mkono na mpaka sasa hivi kufikia hatua hii zahanati imeweshaonekana iko safi, Iko vizuri. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi tu za Mama Samia Suluhu, za mwenyekiti wetu wa mtaa na viongozi wengine ambao walikuwa wanaisimamia zahanati yetu. Tunawaombea viongozi wetu wawe na moyo wa hivyo.
Nimempongeza sana kwa sababu wanawake zetu walikuwa hawana zahanati, walikuwa wanatoka hapa kwenda mpaka Igogwe kwa usumbufu. Ndio maana tukaamua mtaa wa Masemele tujenge zahanati.
Tulikuwa tunapata changamoto sana pale ambapo tulikuwa tunachukua mwendo mrefu kwenda kule Buswelu hadi mpaka kufika hapa. Masaa ni mengi ambayo tulikuwa tunatumia. Baadaye sasa hatimaye na sisi tukaanza ujenzi, tukaanzia msingi, tukachangishana. Tulipochangishana tukaanza ujenzi, tukainua na boma. Baadaye sasa na pesa za serikali zikaja, tukaanza kuendelea na ujenzi, hatimaye mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi.
Kwa kuwa mama ameingia, mambo yanaenda tu kama yalivyokuwa yanaenda zamani. Maana kila kona tunasikia anajenga zahanati, anajenga shule ya sekondari, anajenga nini, anapambana watu wa maji, mambo yataenda tu.
Katika ujenzi wa zahanati kupitia fedha za tozo za miamala ya simu, wananchi wenyewe wamepewa jukumu la kusimamia miradi hiyo.
Pesa inakuja halmashauri, sisi idara ya afya ni washauri na idara ya ujenzi kutoka ofisi ya mkurugenzi ni washauri, lakini wajenzi wakuu ni kamati zinazochaguliwa na wananchi kutoka kwenye eneo husika, kwenye kijiji au mtaa au kata husika, na wao ndio wasimamizi wakuu wa manunuzi na usimamizi wakuu. Wanapokea vifaa na wanahakikisha vyote vinatumika kulingana na mahitaji, na wao ndio walinzi wakuu wa vifaa vyetu. Vile vile mafundi tunawatoa katika maeneo husika, na hii imeongeza kwa namna moja au nyingine ajira katika jamii husika. Si chini ya mara mbili au mpaka mara tatu kila wiki, mainjinia wa halmashauri wanapenda kukagua viwango wakiwa wanashirikiana na ofisi ya mganga mkuu. Kwa hiyo majengo haya yako kwenye usimamizi yako chini ya injinia wa manispaa ya Ilemela.
Kwa sababu wananchi walituamini na serikali pia ikatuamini na imeweza kuona tunaweza kufanya kazi kwa kujisimamia wenyewe. Pia tunafuata maelekezo yao na maelekezo yetu pia, tunashikamana pamoja na kuendelea kuifanya hii kazi.
Katika serikali ya awamu ya sita, kazi inaendelea, tena inaendelea kwa kasi kubwa.
Utaona kwamba ajira imeweza kupatikanika katika makundi mbalimbali. Hata hapa tunapoendelea, utaona wakina mama wako kule na nini. Kwa hiyo unakuta kwamba wako vibarua wa kawaida unskilled, wako wanaobonda kokoto kama hapo unaona wanaobonda kokoto, walioweza kutengeneza chakula kwa ajili ya kuwalisha mafundi mamalishe, lakini wako mafundi wale waliosomea na kwa wingi wao, lakini sio mafundi tu ambao ni wa ujenzi, lakini kwa maana ya mafundi kwenye viti na meza, mafundi bomba. Kwa hiyo unakuta ajira imeenda kwenye sekta nyingi sana, na hivyo fedha hii iliyotolewa, yani unaweza ukaona mzunguko wake. Wachumi wanaweza wakalieleza vizuri kabisa kwamba sawa, umejenga miundombinu, lakini fedha ile imerudi kwenye jamii ile ile. Kwa hiyo wazazi wamepata ada ya kulipa kwa watoto wao, wamepata fedha kwa ajili ya matibabu na maisha kwa ujumla. Kwa hiyo unakuta kwamba ni fedha ambayo serikali imetoa, ililenga kujenga madarasa, lakini impact yake imeweza kuisaidia jamii kwa ujumla wake. Lakini sio hilo tu, jambo lingine ni kwamba kupitia miradi hii na fedha hii tumejifunza kuwa wamoja. Ukiacha changamoto mbalimbali zilizotokea, lakini hii inaleta umoja zaidi. Watu mnakutana kwenye vikao, unaona attitude za kila mtu na unaona jinsi mtu anavyowiwa na anavyofikiri. Kwa hiyo ile limejenga umoja, lakini pia limetuongezea maarifa, si tu sisi kwenye idara, lakini viongozi kwa ujumla. Kumbe hivi vitu vikienda hivi tunaweza tukafikia hapa, tukifanya hivi tunaweza tukakwama. Kwa hiyo tumepata elimu, tumepata ajira, tumepata fedha, lakini tumepata miundombinu.
Katika kipindi kifupi ambacho Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, wakazi wa Ilemela wameshuhudia kazi ya ujenzi wa mradi mkubwa wa kimkakati wa stendi ya magari makubwa ya abiria na mizigo ya Nyamhongolo ikiendelea kwa kasi.
Tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa miradi hii ambayo tumekuta ikiendelea. Mimi mwenyewe kama mkurugenzi nimehamia hapa 1 August 2021.
Kwa hiyo tumekuta hii miradi ikiwa inaendelea na utekelezaji, na kuanzia hapo kwa shukrani tulizonazo kubwa sana, mimi mwenyewe binafsi so far tumeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 5 kwenye ukamilishaji wa stendi hii, na kama mnavyoona leo tumeipokea hapa, imekamilika kwa 100% na itaanza kutumika mara moja. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi sana ambazo ameendelea kuleta Ilemela kwa kipindi hiki ambacho amekuwa rais wa nchi yetu.
Kwa ubora wa mradi huu, tunajua kuna maeneo mengine wanajaribu kufanya hiki ambacho Ilemela tunakifanya, lakini nafikiri hiki kimepitiliza. Kwa hiyo ikikupendeza basi tuone uwezekano, wakati wengine wanamalizia hicho wanachokifanya, stendi hii tungeweza kuipa hata hadhi ya mkoa kwa wakati huu. Mabasi yote ya mkoa pamoja na huduma zingine zingeelekezwa hapa, na wakati ndio, kwa sababu sisi tayari tushakamilisha mradi, badala ya kuwapeleka huko pembezoni ya mji, watu wangekuja hapa ili tuweze kupata huduma katika maeneo ambayo yanatazamika.
Kikubwa jambo ambalo tumeliona hapa la kufurahisha, tumeona hostel au hoteli, jengo ambalo watu wanaweza wakaja abiria wakapata mahali pa kupumzika. Nimekagua pale, ni vyumba vizuri, viko vyumba vidogo vitakuwa na bei ndogo kidogo, na viko vyumba vya kati vitakuwa na bei ya kati. Nimeona pale na mazingira mazuri haya, hata maharusi wanaweza wakaingia kwenye kile chumba kikubwa wakaja hapa pia. Kwa hiyo mkurugenzi, weke maua, usishangae watu wakapiga picha za harusi hapa, panapendeza. Watakuja, watasogeza gari, watapiga, wataingia kwenye hostel kule, watapumzika, basi wataendelea na honeymoon. Lakini pia tumeona kwamba eneo hili linaweza kupokea mabasi 120. Ni eneo kubwa, lakini tumeona eneo ambapo magari makubwa ya mizigo, malori zaidi ya 100 yatakuwepo. Kwa hiyo jambo hilo ni kubwa na la kupongeza. Lakini jengo hili pia tumeona kuna ofisi mbalimbali za kwa ajili ya watu wenye mabasi, kwa ajili ya kukatia tickets na maeneo ya mabenki. Lakini kuna jengo zuri kabisa la kitega uchumi ambapo yanaweza kawekwa maduka makubwa ya bidhaa mbalimbali ikiwemo supermarket, maduka ya nguo, maduka ya kila kitu. Na bahati nzuri stendi hii imekaa karibu na mazingira makubwa ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakatumia stendi hii kama shopping center yao, kama Kamlimani City ka Mwanza pia kadogo Kailemela hapa. Kwa hiyo na mimi niungane na uongozi wa manispaa kuwaalika wananchi wanaohitaji maduka kufanya biashara watembelee hapa pia, na hata kupiga picha panafaa kwenye picha mbalimbali kuanzia wakati. Sijajua kama mtatoza hela au ni bure, lakini mkurugenzi mwape bure tu watu wapige picha, pamependeza. Ninawaomba kwenye mikataba yenu na watoa huduma, wekeni kifungu muhimu sana cha kuvunjika kwa huduma na mkataba, kama pale watakapokiuka masharti. Mtu anapewa ofisi, yeye anatafuta dalali, anampa tena duka. Wewe nakupa ofisi kwa 500,000, unatafuta mtu wa milioni, mnauziana pale biashara hiyo. Tukigundua tunampokonya huyo mtu. Kwa hiyo tuangalie kwa mujibu wa sheria. Maduka haya ni mazuri sana, hata humu ndani kuna frame nyingi za biashara humu. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameendelea kusimamia miradi mikubwa ya kimkakati katika mkoa wetu wa Mwanza na ametupatia fedha kwa wakati kumalizia mradi huu. Mradi huu unaona umekamilika, ni mradi wa kimkakati ulioanza wakati wa awamu ya 5, lakini kipindi hiki cha awamu ya 6 Mheshimiwa Rais ametusaidia fedha na mradi umekamilika. Kwa hiyo na ninamwahidi kwa uongozi wa Mwanza, miradi yote ya kimkakati itakamilika kwa wakati, na naendelea kusihi kabisa wote miradi inayoendelea tuendelee kuisimamia ili twende na miradi mingine ambayo tuko tayari kwa ajili ya kuianza kwenye awamu hii ya 6. Na ipo miradi tayari na kuna fedha tumeanza kupokea baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ninaamini ni kwamba serikali inazidi kufanya kazi kwa spidi ya hali ya juu. Naomba ni washukuru wananchi wa mkoa wa Mwanza na kuwasihi tuendelee kuiweka kwenye mikono ya Mungu serikali ya awamu ya 6, kwa sababu jiji la Mwanza linazidi kubadilika kila kukicha kwa fedha nyingi zinazoletwa kwa miradi ya kimkakati na miradi ya kimapinduzi.
Mwaka mmoja tangu kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan, uongozi wa serikali ya awamu ya 6 ni ishara tosha kuwa Tanzania imempata kiongozi.
Hapa tulipofikia kwa mwaka mmoja wa mama, tunaweza kusema mama anachanja mbuga. Mama anatuhangaikia watoto wake. Mama anajua watoto waleje, walaleje, tunaenda kitandani anatufunika, anatushushia neti, maisha mengine yanaendelea.
Kazi yake ameimudu, tena ameimudu vilivyo. Huyu ndiye kiongozi jemedari na amiri jeshi mkuu wa Tanzania, rais wa kwanza mwanamke Afrika Mashariki. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.